Ni sehemu ya mjadala ambapo kama ambavyo nimekwisha kufahamisha kwa siku ya leo tutakuwa naye diwani wa kata ya Gongoni Kessy Sharifu Abdulrahman ambaye tutakuwa naye hapa tukizungumza kuhusiana na umuhimu wa kuwapeleka watoto shule hasa darasa la kwanza pamoja na wale waliositisha masomo kwa sababu mbalimbali. Karibu sana msikilizaji, kwa wewe ambao unatusikiliza kupitia masafa ya 91.3 Radio TaaBoraFM, lakini pia kupitia online Zeno FM ambapo unatupata huko kwa TaaBoraFM. Karibu sana tuweze kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kwa siku ya leo tunakizungumza. Leo tuko naye hapa kiongozi wa kata ya Gongoni ambaye atatupitisha vyema kabisa hususan kwenye hamasa zile ambazo wao wamezifanya pamoja na juhudi ambazo wamezifanya kama viongozi kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shule na wanapelekwa shule kwa wale ambao wamefikia umri wa kupelekwa shule. Mimi naitwa Faustin Madirisha. Unaweza ukachangia ama ukauliza chochote kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza kwa siku hii ya leo kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na nitausoma hapa ndani ya kipindi hiki, lakini pia kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78 unaweza ukapiga simu hapo tukazungumza kile ambacho unatamani zaidi kukifahamu, hususan kwa kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Endelea kuwa nami, endelea kuisikiliza TaaBoraFM, endelea kusikiliza Amka na Taa Bora. Na sasa moja kwa moja tunakwenda kumkaribisha mgeni wetu ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo. Karibu sana Kessy Sharif kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Asante sana, nimekaribia.
Naam, nafikiri ni mara ya kwanza kufika hapa.
Hapana, itakuwa mara ya pili sasa.
Mara ya pili.
Mara ya pili redioni.
Okay, mara ya kwanza ilikuwa mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi kama kumbukumbu zangu zimeshaanza kukaa sawa.
Ilikuwa kama nadhani usalama
Usalama kwenye kata yako.
pamoja na mazingira hivi.
Lakini hongera kwa kazi ambayo mnaifanya.
Asante sana, tunaendelea vizuri.
Naam, kwa siku ya leo tutazungumza kuhusiana na mada yetu ambayo tuko nayo kuhusiana na umuhimu wa wazazi kuwapeleka watoto hasa wale darasa la kwanza na wale ambao wamekatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali. Pengine kwa kufahamu zaidi, kapenda zaidi tuanze na juhudi ambazo kama kiongozi wa Gongoni, nafikiri ilikuwa ni mwisho, nafikiri ni mwezi huu watoto kuripoti shule mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Mpaka sasa tufahamu juhudi za uongozi wa kata ya Gongoni katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapelekwa shule darasa la kwanza, lakini wale ambao wamekatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali, uko vipi juhudi za serikali ya kata ya Gongoni?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatupa afya na uzima, lakini pia tumshukuru kwa sababu tunaendelea na majukumu ya mbalimbali ya serikali kwa maana ya kuwajibika kwa namna zote zile ambazo zinazotakiwa tuzifanye katika kuwahudumia wananchi, katika kuwaletea maendeleo, lakini na kutatua changamoto mbalimbali. Lakini juhudi ambazo tulizifanya ni kwamba baada ya sasa shule kufunguliwa na sisi tukakaa kama kamati ya maendeleo ya kata, tukaangalia, tukaweka mikakati. Kitu cha kwanza ambacho tuliweka mkakati wetu ni kwamba tufanye sensa, kwa maana wenye viti pamoja na wale watendaji wa mitaa pamoja na afisa elimu wa kata, mtendaji wa kata na mimi diwani, tuliweka maazimio kwamba kila watu hawa ambao nimewataja hapo tuende mtaa kwa mtaa ili tuende tukahamasishe katika mitaa yetu 12, na zoezi hilo tulilifanya, lakini mwitikio bado sio mzuri. Juhudi tunafanya, lakini mwitikio sasa kwa wazazi, kwa sababu tulihamasisha, na maana sasa tunaangalia mpaka tarehe hiyo tena 31 mwezi wa tatu kwamba hii juhudi ambayo ya kuhamasisha itakuwa imefikia watoto sasa wangapi jumla idadi ya kuweza kuandikishwa. Lakini ukilinganisha kuna wenyewe elimu wana kitu wanaitwa maoteo. Yaani maoteo ya mwaka jana ya watoto wale ambao sasa wameingia darasa la kwanza mwaka huu 2025 ambao mwaka jana walikuwa elimu ya awali. Tulikuwa na wanafunzi 95 katika shule yetu ya town. Kwa utamana wale sasa wote wameingia darasa la kwanza au 95.
Town School.
Kwa hiyo hapa tunachozungumzia kuwatafuta wa elimu ya awali au wadogo wadogo ndio mwakani wenyewe waingie la kwanza. Kwa hiyo utaona wale ambao wameandikishwa sasa kwenye hii elimu ya awali wako 33 mpaka sasa. Kwa hiyo sasa ukilinganisha na mwaka jana tuko bado nyuma. Hata nusu hatujafika.
Hamjafika.
Kwa sababu wale walikuwa mwaka jana elimu ya awali wote wale wameingia moja kwa moja darasa la kwanza. Kwa hiyo hao inakuwa hakuna shida. Yaani sasa tunatafuta elimu hii ya awali ili na wenyewe wawe mwaka huu elimu ya awali, mwakani waweze kuingia darasa tena la kwanza.
La kwanza.
Kwa hiyo kwa idadi tuko nyuma ukilinganisha na mauteo yale ya mwaka jana.
Unadhani ni nini ambacho kinapelekea sasa ukitazama kwamba idadi ya ile maoteo ambayo umezungumza hapo kwamba mwaka jana ilikuwa ni idadi ya wanafunzi ambao ni wengi ambao tayari wameshaingia darasa la kwanza kwa sasa moja kwa moja, lakini uandikishaji wa watoto awali katika darasa la awali hili kwa sasa hivi umepungua na mko nyuma kwenye zoezi hili, na tamati ni mwezi wa tatu waweze kuingia wote. Unadhani ni nini shida ambayo inapelekea mpaka sasa hamjafikia hata nusu ya lengo lenu ambao mmejiwekea?
Sababu ziko nyingi, lakini sababu ya kwanza naona kwanza mwitikio wa wazazi au walezi bado ni mdogo. Yaani kuwapeleka watoto shule bado unakuwa ni mdogo, lakini pia hizi shule sasa hizi za kata mbalimbali baada ya kuboreshwa na kuwa nzuri nazo nayo inachangia saa hizi watoto wengine kwenda maeneo yale ya karibu ya shule zao zile ambazo wapo wale wazazi, kwa sababu sisi shule yetu inapokea watoto kutoka sehemu tofauti tofauti. Tunapokea watoto kutoka Kiloleni, Tambukareli, lakini ukiangalia sasa Tambukareli kuna shule nzuri, wanaweza kuwa wanapelekwa pale, miundombinu na yenyewe imebadilishwa kama vile Gongoni sasa tunavyofanya ukarabati ya kujenga madarasa mengine mapya, lakini utaona na huko na shule zingine ambazo zinaendelea kukarabatiwa, zinajengwa madarasa mapya. Kwa hiyo saa nyingine nayo inachangia hiyo, lakini kubwa zaidi naweza nikasema ni mwitikio wa wazazi bado ni mdogo, na ndio maana tumesema tulivyopita tunaona ngoja tuone sasa matazamio mpaka mwezi huu ambao serikali imetangaza tarehe 31 Machi, ili tuone sasa nini cha kuweza sasa kuwafuatilia tena hamasa au kuangalia sasa watoto gani ambao hawajaweza kuandikishwa, ili sasa hatua tuweze kuchukua hatua sasa za kisheria, kwa sababu kama mtoto mzazi au mlezi ana mtoto bado yupo hajaenda kumwandikisha elimu ya awali, itakuwa jambo sio zuri, na mtoto yule anatakiwa sasa aende akapate elimu yake, kwa sababu hayo ndio maisha yake.
Kuna hapo umesema kwamba kama mzazi mtapiga tathmini yenu na kuona kwamba huyu mtoto amefikia umri na bado hajapelekwa shule, mnachukua hatua za kisheria. Sasa kuna kitu kimoja ambacho wazazi wengi huwa wanafikiria kwamba mtoto ni wa kwangu, halafu kwa nini nilazimishwe? Kama amefika umri, mimi ndo najua umri wake sahihi wa kwamba amezaliwa lini na natakiwa nimpeleke shule akifikisha umri wa miaka fulani. Pengine hamuoni kwamba hii inaweza ikawa ni shida pia kwenu nyinyi, kwa maana ya kwamba kuonekana labda viongozi mnaforce wananchi wenu, lakini pia wapiga kura wenu kwenye eneo lenu?
Kwa sababu unajua unapomzaa mtoto, kweli mtoto ni mali yako, mtoto ni wa kwako. Lakini tunasema tena mtoto anapozaliwa kwenye mji, kwenye mtaa, huyo ni mtoto wa kwenye jamii nzima. Kwa sababu yule mtoto akielimika, yani anaenda kusaidia wazazi wake, anajisaidia mwenyewe na anasaidia jamii nzima. Kwa sababu anaweza akaenda akawa ofisini anahudumia wananchi, kwa hiyo anasaidia. Anaweza kuja kuwa kiongozi wa kuchaguliwa akasaidia jamii. Kwa hiyo namna nyingi. Kwa hiyo mtoto wazazi wakifanya dhana hiyo wanakosea. Lakini kifupi tunaanzia kuelimisha kwamba unaweza na mitaala hii ya serikali imeshabadilika. Leo hii mtoto awali anatakiwa kuanza mfano miaka 5. Kwa sababu akifikisha miaka 6 anaanza darasa la kwanza.
La kwanza.
Kwa hiyo ina maana bado mtoto unaona akiendelea kumweka, yani atakuwa anamkosesha ile elimu ambayo angetakiwa kuianza. Na saizi elimu kama unavyosema elimu ni bure, Kuanzia elimu hii yani saizi elimu hii ya kuanzia ya awali mpaka kidato cha 12 kwa maana ya form 4, yani hiyo inaitwa elimu ya msingi kwa mitaala hii mipya.
Shule ya msingi mpaka awali mpaka ile ya msingi,
Yani hiyo ni mtoto lazima asome.
Hiyo lazima ufike.
Lazima ufike.
Na msikilizaji, huyo ni diwani wa kata ya Gongoni Kessy Sharifu Abdulrahmani ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo. Tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa kuwapeleka watoto shule hasa darasa la kwanza na wale ambao walisitisha masomo kwa sababu mbalimbali. Tuko naye hapa diwani wa kata ya Gongoni. Kwa ufupi zaidi, Gongoni iko hapa, tunazungumza kile ambacho wazazi na hasa zaidi kuwapeleka watoto shule wale ambao wamefikia umri kama ambavyo diwani hapa amezungumza kwamba miaka 5 basi unampeleka darasa la awali ili kusudi unamjengea utayari ule wa kusoma. Wanasema mtu anaenda mtoto anaanza kuzoea mazingira kabla
Anaanza kuzoea mazingira ya shule, lakini anakuwa kiakili, kiafya, anakutana na watoto wenzake, lakini anaanza sasa kuhesabu, anaanza kuandika, anaanza kusoma.
Hizi habari za kwamba twende tukauze genge pamoja, ama naenda naye gengeni alafu shule nitakuwa nitampeleka akifikisha miaka 10 ishatoka huko.
Huko tumeshatoka mbali sana sasa.
Ilikuwa ni miaka ya 90 na ngapi?
Yaani huko sijui hata huko tumeshatoka sana.
90 2000.
Kama mzazi ama mlezi bado anafanya, yani kwamba amchukue mtoto wake waende kwenye genge au sehemu ya biashara, kwa kweli anafanya makosa makubwa sana.
Na msikilizaji, kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35 unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho tunakizungumza hapa kuhusiana na umuhimu wa kumpeleka mtoto shule ama darasa la kwanza, kwa ama darasa la awali sasa hivi wanaanzia hapo, umuhimu wake, lakini pia kumpeleka huyu ambaye amesitisha masomo yake aweze kuendelea na masomo kama kawaida. Unaweza ukanitumia ujumbe wako hapo mfupi, lakini pia unaweza ukapiga simu hapo ukachangia kile ambacho tunakizungumza. Nambari ya simu ni 0782 61 11 78. Piga simu hapo tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza, umuhimu wa kuwapeleka watoto shule na hasa darasa la kwanza na wale ambao wamesitisha masomo yao. Kwa kufahamu zaidi, tumezungumza kuhusiana na ishu nzima ya kuwapeleka watoto shule hawa darasa la awali, uandikishaji wake, na umetoa tathmini yake kwamba mko nyuma kwenye katika malengo yenu ambayo mmejiwekea. Pengine kwa hawa tuje kwenye hawa ambao wamesitisha, tungependa zaidi katika kata yako labda idadi ya watu ambao ama watoto ambao wamesitisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali, kama unao exactly unaweza ukatupatia pia, lakini pia juhudi za kuwarudisha hawa sasa shuleni kuweza kusoma mpaka sasa, wewe kama kiongozi wa kata ya Gongoni, ni juhudi zipi ambazo unazifanya ili kusudi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanarejea shuleni?
Yaani juhudi ni zile zile kama tulivyosema, kwa sababu unajua wakati nazungumza awali kwamba tulivyokaa kamati ya maendeleo ya kata, tulivyoweka huu mpango tukaanza kupita. Kwa hiyo tulikwenda na hatua zote hizo, kwa maana elimu ya awali ambao wanaenda kuandikishwa waende, na wale ambao waliacha shule kwa sababu mbalimbali, ili na wenyewe waweze kuendelea na masomo yao.
Wale wa kuandikishwa.
Lakini pia hata tulikwenda na ile elimu maalum, wale wa shule yetu ina madarasa ya wanafunzi ambao wa mtindio wa ubongo wale. Na wenyewe wanatakiwa kujifunza, wanatakiwa kuelewa yani mambo mbalimbali ili waweze kujisaidia kule majumbani wanapokuwepo. Kwa hiyo tulikwenda na vitu hivyo vyote vitatu, elimu maalum, wale walioacha, lakini pia na hii elimu ya awali. Kwa hiyo tulikwenda nayo na shule yetu mpaka sasa wale ambao walioacha shule ambao wamerudia kwenda kusoma mpaka sasa tunao 25 ambao wanaendelea pale shuleni, kwa maana wanaita elimu ya ile MEMKWA.
Memkwa. Sasa kwenye hao 25 ukitazama wengi wanasema bwana mtu amekaa mtaani, amezoea kuna ile heka heka za mtaani, akirudi huku tena anaweza akashawishi tena watu wengine wakanani. Pengine kwa hawa ambao maendeleo yao ambao walisitisha masomo, maendeleo yao yako vipi? Lakini pia wengi wao ni madarasa yapi, la kwanza, la pili mpaka la saba, ama wako kwenye level ipi?
Wako kwenye mchanganyiko, kwa sababu kuna mwingine aliacha shule akiwa la kwanza, kuna mwingine akiwa la nne alifeli hakuenda tena, kuna mwingine yani alifika mpaka darasa la saba hakufanya mtihani. Wako mchanganyiko mchanganyiko, lakini lengo kubwa tunataka wote wale waweze kupata elimu tena, kwa sababu tunapoacha yani kule mitaani ndo wanazidi sasa kwenda kuangamia, kwa sababu kule mitaani bado kuna magrupu mengi ya hatarishi katika mitaa. Kwa hiyo tunazidi kuangamiza, na kwa kweli katika hawa 25 yani utaona kwamba saizi wanapenda shule na wanahudhuria vizuri na wanasoma vizuri na wanajutia makosa yao, kwa sababu wanaona wamechelewa, kwa sababu umri nao unakutupa.
Naenda
Lakini sasa tunazidi kuwapa moyo kwamba waendelee, kwa sababu yale ni maisha yake tena. Akitoka pale akijua kusoma, akijua kuandika, akijua kuhesabu, aweze kuendelea hata angalau aweze kupata hata certificate akienda kwenye chuo ama nini, au akienda kwenye sekondari. Na kwa sababu sasa hivi sekondari ukifika hii inasema elimu ya msingi inaitwa mpaka form 4, ina maana utakuwa unatoka na ujuzi.
form 4.
Ndio mitaala ya kisasa sasa, kwa sababu atakuwa anatoka na ujuzi wa aina mbalimbali, yani kila mtu atachagua, ila akitoka pale anaweza kwenda kufanya yani kile kitu ambacho ujuzi wake ameupata.
Naam, hapa tuzungumze, serikali imekuwa na juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wanaandikishwa katika darasa la awali, lakini pia shule ya msingi kwa maana ya darasa la kwanza, lakini pia wale ambao wamesitisha masomo yao sio level ya shule ya msingi, lakini pia hata sekondari kama ambavyo umezungumza kwamba ni elimu msingi kwa sasa kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne ni elimu msingi. Unadhani kuna umuhimu gani wa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaandikishwa wakiwa na umri ule ambao unastahili kwa maana ya miaka 5 kwa darasa la awali, ili kusudi waanze masomo yao ya shule ya msingi wakiwa na miaka 6 hiyo kwa maana ya darasa la kwanza. Lakini pia kwa wale ambao wamekatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali, umuhimu wa wao kurejea shuleni ni upi? Tutazame sasa umuhimu kutokana na mada yetu hii
Katika maelezo yangu, yani umuhimu kwanza kwa wale ambao tunaenda kuandikisha, wanaenda kuanza. Tumesema kwanza wanaenda kujifunza, wanaenda kukua kiakili, wanakwenda kukua na nidhamu nzuri, kwa sababu pale watafundishwa nidhamu kuliko nyumbani. Nyumbani unajua watoto wanaachwa sana na wazazi ama walezi wanakuwa, unajua sasa walezi, wazazi ama walezi wamekuwa wapole sana kwa watoto wao. Kwa hiyo mtoto anachokifanya ndio mzazi anafuata. Hata kama ni mtoto mdogo anamkubalia kila jambo ambalo anataka kulifanya. Baadhi ya wazazi wengi wanafanya namna hiyo. Kwa hiyo umuhimu ni mkubwa, kwa sababu nimesema mtu ataenda kujifundisha, atajua kwanza ile kusoma na kuandika kwa watoto hawa wa elimu ya awali mpaka darasa hili la kwanza. Tunasema anatakiwa akajifunze, ajue zile KK tatu, ina maana kusoma, kuandika na kuhesabu, ajue hizo KK tatu.
na kuhesabu.
Kwa hiyo lakini atakuwa kinidhamu, atakuwa kiakili na ataendelea kukutana na wenzake mbalimbali, atapata maarifa, sijui umenielewa eh? Kutakuwa kuna michezo mbalimbali pale shuleni. Kwa mfano madarasa ya elimu ya awali haya kuna michezo wamewekewa kabisa mle mle kwenye fence yao. Maana hawa wana fence kabisa maalum. Kwa hiyo kuna bembea, kuna nini. Kwa hiyo atakuwa anafurahi. Lakini kwa watoto ambao walioacha shule na wenyewe ni vile vile, kwa sababu utakapomwacha kama nilivyosema, ataendelea kuwa hatarishi kwenye mtaa mtoto. Ataendelea kuwa kwenye magenge ambayo yasiyofaa. Lakini pale ataenda tena kurudia kusoma ili sasa imjenge tena kifikra, ili sasa akitoka pale awe na fikra za kielimu, ili aweze kuendelea, aweze sasa kama kumaliza shule, aweze kuendelea, ili baadaye tunataka hao wote watoto wale walioacha na hao ambao wanaendelea, ili waweze kupata sasa kazi bora na kazi nzuri iwasaidie kwenye maisha yao, lakini pia wale wazazi au walezi ambao wanawalea. Lakini pia kwa leo ni fahari mtoto hata kwenye mtaa, maana wanaomaliza chuo kikuu, yani kama kwenye mtaa, yani ni fahari mtoto akionekana amemaliza mtoto wa fulani, yani
Mzazi unakuta anaambiwa mtoto wa fulani yule kasoma mpaka chuo kikuu.
kwa hiyo inakuwa ni fahari pia hata kwenye jamii kwamba unaona na kuwa mfano wa kuigwa kwa watoto wengine, hata familia fulani na wewe unaona mtoto wa fulani amefika mpaka chuo kikuu, na wewe mimi nataka ndoto zako zifikie kule. Kwa hiyo kunakuwa kuna hamasa fulani ambayo inapatikana.
Kuna wazazi ambao wakati tunafunga kwenye swala zima hili la umuhimu, Kuna wazazi ambao wao wanakuambia hali yangu ya kiuchumi inaniruhusu nibaki na mwanangu kwa sababu ashafikia umri fulani ambao anaweza akapambana, nikamwagiza labda nenda kaniuzie karanga stendi, kaniuzie karanga mtaani, kaniuzie mayai na nini na nini. Anaona ni bora zaidi asalie na mwanaye nyumbani. Lakini pia kuna baadhi ambao huwa wanafikia hatua mpaka kuwashawishi watoto wao kwamba bwana, shule ya nini kama wewe unasoma lakini kuna mtoto wa waziri anasoma, kuna mtoto wa diwani anasoma. Je, wewe na mtoto wa diwani ama mtoto wa waziri endapo mmemaliza wote shule, nani atakuwa wa kwanza kupata kazi? Yaani nakuwa kama ile kumpa kwamba aone kwamba shule sio haina umuhimu zaidi, lakini aone hiki ambacho mzazi anataka kumwagiza basi aone kina umuhimu zaidi. Wazazi wa namna hii kwako wewe unaweza ukawaambia kitu gani?
Wazazi wa namna hiyo kama wapo, yani mawazo yao ni potofu, sio ya kweli kabisa. Kwa sababu baadhi hata watoto ambao tunakutana nao kweli ambao wako wadogo, lakini unakuta anatembeza biashara. Ukiwauliza zaidi anasema bana, mimi nimelazimishwa tu labda na bibi ndo nakaa naye, baba hayupo, labda alifariki, mama naye aliondoka, wengine wazazi wote wamefariki, lakini namna za namna hiyo, sababu tofauti tofauti, wengine wametengana. Kwa hiyo anakuwa hapendi, ukimuuliza bana, mimi napenda shule kama naweza jamani, labda hivi, wanakuambia. Kwa hiyo yani wezana hiyo ni potofu kwa wazazi kwanza kuwatumikisha watoto wadogo kwa ajili ya ile biashara ambayo anatakiwa kaifanye yeye. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wazazi wa namna hiyo, biashara waendelee kufanya wao wenyewe au watafute njia nyingine ya kuweza kufanya biashara, ila watoto wawapeleke shule wakasome, na wale waliokatiza masomo na wale wa elimu maalum, kwa maana walemavu wa namna mbalimbali walioko mitaa yetu, na wenyewe wapeleke mashuleni ili waweze kupata elimu. Lakini na hii dhana ya kusema kwamba eti mtoto wa kiongozi fulani ndio atakayepata kazi kwanza, hiyo kitu hakuna. Kwa sababu ukifanya hata uchunguzi, watoto wangapi wapo wa matajiri, watoto wangapi wapo wa viongozi ambao wako na wenyewe majumbani hawajapata kazi. Ukifanya yani uchunguzi unakuta wapo wengi tu hawajapata kazi. Kwa hiyo dhana nayo ni potofu. Yaani kwa sababu unaweza kukuta watoto hawa walala hoi ndio wanaweza kupata ajira kwa haraka kuliko watoto hawa ambao anaweza mzazi akazani namna hiyo.
Na msikilizaji, kikubwa ni kwamba haijalishi mtoto wako ana shida gani, awe ni mlemavu awe na nini, kwa sasa hivi mazingira ya shule yanaruhusu, tofauti na zamani kwamba unakuta mtoto ana utindio wa ubongo labda unasema nampeleka shule ipi?
Ni shule tu.
Yaani okay, labda hasikii, nampeleka shule ipi? Bora niseme bora sijui Tabora, kwa sababu kuna hii shule ya msingi Viziwi ambayo ipo, mtu anaweza kajua sehemu pa kumpeleka, lakini kuna baadhi ya maeneo ama mikoa mingine unasema shule hizi za labda ni viziwi, hii inakuwa ni changamoto kuzipata. Lakini kwa sasa huko mwanao yuko sehemu nyingine, lakini unaweza ukampeleka. Kwa mfano kama shule hii bwana yenyewe ni boarding, wanakaa wanatulia, mambo ya
Ni kweli. Sasa kwa sababu na taarifa zinafika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo na watoto hapo bado inahitaji kupokea. Kwa hiyo wanaosikia, wanaopata taarifa shule iko Tabora, wawalete watoto kwa sababu sehemu kama hiyo ina sehemu ya kulala, waweze kuwaleta. Haya, shule yetu nimesema elimu maalum ya wale wa mtindio. Yaani na chakula wanapata, serikali inawagharamia. Kwa hiyo wako vizuri.
Sasa wewe mzazi unasema mwanangu nimezaa huu, unamkatia tamaa, ana haki ya kupata elimu mtoto yoyote. Tuko naye hapa diwani wa kata ya Gongoni Kessy Sharifu ambaye tunazungumza, tumefunga hivyo kwenye umuhimu wa kuwapeleka watoto shule hasa darasa la kwanza na wale ambao wamekatiza masomo yao. Tukipindua bwana upande mwingine wa shilingi, tuzungumze sasa kuhusiana na ishu ambazo zinafanywa kata ya Gongoni, hususani kwenye swala zima la ulinzi na usalama wa kata ya Gongoni, ukiwa pia sasa nikasema ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye kata ya Gongoni. Kwa sasa hali ya usalama katika kata ya Gongoni iko vipi?
Kwanza niseme tu kwa sababu mimi si mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Gongoni, kwa maana kwa ujumla sana wasimamia watendaji na msimamizi mtendaji wa kata na wataalamu wengine kama afisa elimu, kama tuna afisa kilimo, afisa wa maendeleo ya jamii, bi afya au bwana afya, hao wote wako chini ya kwangu, kwa maana mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Lakini ukirudi kwenye ulinzi na usalama, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye level ya kata ni mtendaji wa kata. Lakini tena ukirudi chini kwa maana ya serikali, yani ukirudi kwa wenye viti, kwa maana kwenye mitaa yetu, mwenyekiti sasa wa kamati ya ulinzi na usalama ni mwenyekiti wa mtaa.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi ni msimamizi wa yote hayo. Kwa hiyo lakini mwenyekiti ni, lakini kama ulinzi na usalama kwenye kata ya Gongoni kwa kweli tuko shwari. Hakuna matukio yale makubwa. Unajua tunasema matukio makubwa ni yale ya ujambazi ambayo makubwa, labda wanatumia silaha, labda wana hivyo, yani nasema matukio makubwa ya ujambazi namna hiyo.
Kwamba umesikia mtu kakapiga chuma kwa jirani.
Mtu ameingia labda nyumbani kwa mtu amewaua watu kwa kutumia namna yote, yani amefanya iwe kwa bunduki, iwe kwa kisu, iwe kwa kumnyonga manini. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, kata ya Gongoni mpaka sasa hali ya namna hiyo hatuna kabisa, haijawahi kutokea. Lakini yani kwa kipindi hichi haijawahi kutokea. Zamani ilikuwa ilishawahi kutokea, lakini kwa kipindi hichi kwa kweli tuko shwari, ila wizi mdogo mdogo bado upo, ambao yani kama mtu kaibiwa sufuria, kaibiwa labda kitu fulani hivi, nguo ameanika labda imeweza kupitiwa, hiyo ipo, sijakataa. Lakini tunaendelea kuelimisha wananchi wetu kwamba wawasimamie watoto. Ndio hii tunaosema sasa umuhimu wa kuwapeleka watoto shule, kwa sababu wanapokaa kwenye magenge ya mitaani wanakuwa wanashawishika kwa namna mbalimbali. Na siku hizi kwenye magenge unajua watu wanavuta bangi, wanavuta madawa ya kulevya na namna mbalimbali ambazo wanatumia. Kwa hiyo wakivuta wanaanza kuongea au anatafuta sasa ya kununua hivyo vitu ambavyo nimesema hapa. Kwa hiyo anaenda kufanya labda kuiba ndio sufuria, labda anaenda kuuza, au anaenda kuiba nguo, anaenda kuuza, alafu sasa anapata ile pesa anaenda kununua vile vitu, anakuwa hana haja. Kwa hiyo ndio inakuja ule umuhimu sasa uliozungumza wa mzazi au mlezi kumpeleka mtoto shule, kwa sababu unamuepusha na haya. Kwa hiyo lakini tunaendelea kuomba yani wananchi wa kata ya Gongoni waendelee, kwa sababu ulinzi unaanza na mimi, wewe na yule. Kwa hiyo tuwe kila mtu mlinzi wa mwenzake. Lakini kubwa zaidi jingine mambo haya ya ulinzi na usalama ni wale yani wanaohamia kwenye mtaa. Ni lazima sasa mwenyekiti awe na database ya mtaa wake, kwamba anayehamia kutoka kata fulani lazima awe anamjua amehamia lini, yuko pale na tabia zake. Hivyo tukishajenga namna hiyo, lakini pia tujue hawa wahamiaji haramu. Yani wahamiaji haramu kwa maana wale ambao wanatoka sehemu fulani, yani wanatoka nchi jirani, kama sisi tuko karibu na nchi ya Burundi hasa.
Mpakani kule wanaingilia Kigoma.
Mpakani kutoka Kigoma tu hapa ni karibu. Kwa hiyo sasa nao tuwajue. Kwa hiyo ni kazi ya serikali ya mtaa, kwa sababu ndio mwenyekiti. Tukifanya yote haya, yani kila mtu akatimiza wajibu wake, basi wananchi wetu watakaa vizuri sana kwenye hii swala la ulinzi na usalama.
Moja kati ya maeneo ambayo watu wanasema ukipita mtaani kwambia bwana, moja kati ya sehemu ambazo ni safe sana ama ni salama ni kata ya Gongoni, kwamba hizi mambo sijui imefika saa 2 tu mlale, inakuwa kule mambo hayo huwezi kuyasikia. Watu wanatembea mpaka labda saa 6 saa ngapi, mpaka muda yeye akiamua bwana, mimi sasa hivi naacha safari zangu ama mizunguko yangu nimemaliza, basi anaweza karudi nyumbani akiwa salama. Hili limewezekana vipi Kessy?
Kuwezekana kwake ndio kama hivyo nilivyokuambia. Unajua kila kitu mimi napenda sana elimu. Kwa hiyo tunapokaa kwenye vikao tunawahamasisha kwa sababu tuna polisi kata tunaye ambaye permanent kwenye kata. Unajua serikali yani yeye anatakiwa kama yani yeye kama hana majukumu mengine kule kwa OCD kule kituoni na labda na mambo mengine, labda operations zingine zao za kijeshi.
Yaani yeye hatoki ya eneo lake, ni kituo chake ni pale katani.
Yani yeye anatakiwa atumikie kata ya Gongoni. Sijui umeelewa eh? Labda anakwenda kwenye bodaboda kutoa elimu, anakwenda sehemu fulani kwenye mtaa kama wameweka mkutano, yani hivyo. Na level yao wana nyota moja wanaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi. Kwa hiyo unakuta ana level fulani yani ya uelewa yani mkubwa zaidi, weledi huko wa kutosha.
Weredi upo wa kutosha.
Kwa hiyo sasa chochote kinachotokea, kwa hiyo wanakuwa. Kwa hiyo elimu ndio tunatoa kubwa kwa wananchi ili waweze kuelewa, kuweza kujilinda wao wenyewe kwanza, kwa sababu polisi hawakizi kuweza kumlinda kila mtu, lakini sasa we mwenyewe ukiwa na elimu ya kuweza kuepuka hayo mambo ninayokuambia, yani tukiwabaini wahamiaji wale wa kutoka nchi za jirani, tukibaini yani kwamba labda huyu katokea mtaa fulani, lakini kule ni tabia nzuri, tukiwadhibiti hao na tukadhibiti watoto wetu ambao wako kwenye magenge, basi panakuwa shwari. Na kata yetu sisi katikati ya mji wa manispaa ya Tabora, Inazunguka karibu na kata 7 ama 8 imezungukwa. Kwa hiyo unakuta mwingiliano unakuwa ni mkubwa, kwa sababu ndio njia za kuendea kata zingine unapita Gongoni. Kwa hiyo saa nyingine unakuta anaweza kibaka au mwizi anatoka kwenye kata nyingine anapita kwenye kata hii anaenda kufanya uhalifu kata nyingine, au anampitia wa Gongoni anaenda kufanya sehemu nyingine au wapi.
Lazima upite Gongoni.
Kwa hiyo kifupi ni elimu ambayo tunatoa na tunashukuru wananchi wetu wanaelewa. Kwa hiyo tuwaombe tu wananchi waendelee kujilinda. Pale inapotokea viashiria vyovyote watoe taarifa kwa mwenyekiti, watoe taarifa kwa mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, lakini mimi mwenyewe diwani, na mimi mwenyewe mara nyingi nimekuwa baadhi ya time za usiku zinazosema saa 5 nimekuwa najaribu saa nyingine kuzunguka baadhi ya mitaa miwili mitatu kuangalia hali kama iko shwari ama nini. Kwa hiyo nimekuwa najaribu na mimi kufanya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta watu wanaendelea na shughuli zao, wengine wanaendelea kufunga biashara zao, wengine wanaendelea na biashara, basi unakuta hali ni shwari, basi na wewe unakwenda kupumzika. Yote hayo kuhakikisha wananchi wanakuwa salama.
Na msikilizaji, ikiwa ni saa 3 na dakika 47, 13 ndiyo dakika ambazo zimesalia kuelekea pale saa 4 kamili za asubuhi, ambapo pia itakuwa ni tamati ya kipindi chetu hiki cha Amka na Taa Bora, lakini pia tamati ya mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo nimekwisha kukufahamisha, tuko naye hapa diwani wa kata ya Gongoni Kessy Sharifu Abdulrahmani, ambaye tunazungumza mengi kuhusiana na kila ambacho kinafanyika kunako kata ya Gongoni. Mimi naitwa Faustin Madilisha. Kama una chochote unatamani zaidi kumuuliza diwani hapa, unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi. Nambari ya simu 0746 11 22 35, lakini pia nambari ya simu ya kuweza kupiga simu hapa ni 07 82 61 11 78. Unaweza ukapiga simu hapo tukazungumza kila ambacho unatamani zaidi ukifahamu kutoka kwake diwani wa kata ya Gongoni Kessy Sharifu Abdulrahmani, ambaye tuko naye hapa mpaka hapo majira ya saa 4 kamili asubuhi. Rejea kwenye ishu nzima, moja kati ya majukumu ukiwa ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kata ya Gongoni, ni miradi gani mpaka sasa hivi ambayo inatekelezwa, lakini pia ishu nzima ya maendeleo kwenye kata yako, kuna tuseme kuna hizi tuseme kwenye kata yako ishu nzima ya utoaji wa hii tuseme mikopo kwenye hivi vikundi, labda una vikundi vingapi ambavyo sio vya kijanja janja? Maana kuna watu wanaweka vitu vya kijanja janja kwenye ishu hizi za mikopo. Vikundi vingapi ambavyo kwako wewe umeweza kuwasilisha kwa ajili ya kupatiwa mikopo kuna kata yako?
Nikushukuru kwa kweli maendeleo, tunashukuru Mungu, maendeleo yanafanyika kata ya Gongoni. Changamoto kubwa ya maendeleo ni kata ya Gongoni barabara, hasa za kiwango cha lami. Ndio wananchi kiu yao kubwa kwenye mitaa yao wanataka waone lami, yani imerudi kama ilivyokuwa miaka ya zamani huko. Unajua kata ya Gongoni miaka ya 70 ilikuwa mitaa mingi ni barabara za lami. Sasa baadaye zilienda mpaka zimefutika kabisa, yani zimeisha. Kwa hiyo lengo kubwa wananchi wa kata ya Gongoni wanataka waone barabara za lami zinarudi kwa kasi kubwa, ili kuchochea sasa maendeleo ya kiuchumi ya wananchi ambayo kidogo yamezubaa, yani yamedumaa, kwa maana ya hasa yani kwenye miundombinu ya barabara. Kwa sababu tunaposema miundo ya barabara zikiboreshwa, ina maana watu wataendelea kuboresha na makazi yao. Kwa maana mtu atabadilisha nyumba yake itakuwa na mfumo wa biashara. Biashara ziko nyingi, tukichukulia tu anaweka frame za maduka. Kwa hiyo akiweka frame za maduka, ina maana atapata kodi yule kama mwenye nyumba pale. Umeelewa? Ataendelea kuishi, yani uchumi wake utakuwa, atamhudumia mtoto wake vizuri, kumpeleka shule, kwa maana kumnunulia sare, madaftari na vitu vingine, kwa sababu elimu tunasema ni bure, lakini haya mengine lazima mzazi awajibike. Lakini serikali itapata kodi manispaa, yani kwa maana halmashauri ya manispaa itapata kutoza kodi ya leseni, ushuru wa service levy, lakini na ushuru wa taka ngumu watapata pesa. Lakini serikali kuu kwa maana ya TRA, kodi ile inakwenda hazina moja kwa moja, watatoza kodi ile wanaotoza pale ya TRA. Kwa hiyo itapata kodi. Kwa hiyo maendeleo ni mengi, japokuwa barabara zipo zimefanyika kwa kiwango cha changalawe kwa awamu hii. Kuna barabara ziliwekwa kama mbili za changalawe, moja inaitwa Coronation Road, nyingine barabara ya Usagara, ziliwekwa, ziko pale kata ya Gongoni kwa kipindi hichi. Lakini kwa maana ya miradi mingine tuna ujenzi wa shule ya tauni, Maana shule hiyo ya msingi tuna ukarabati ambao unafanyika pale wa madarasa yote 17, kwa maana kuweka bati ambayo ile imechakaa inawekwa mpya, lakini kuweka vigae, kuweka madirisha ya vioo na kupaka rangi. Lakini ndio na madarasa nilokuambia ya elimu ya awali hayo mawili na fensi yake, lakini madarasa ya wakubwa mawili yanakamilika hivi karibu, lakini na matundu ya vyoo takriban 20, ya wavulana 10 na ya wasichana 10, kuendelea kupunguza ule wigo wa watoto wetu, kwa sababu watoto nao wanakuwa wingi. Kwa hiyo vyoo vikiwa vingi vinaweza kuwasaidia. Lakini shule ya sekondari tumeweza kujenga madarasa 5 na ofisi 2, tuliweza kupata pesa, tumeweza kufanya. Lakini na mambo mengine. Lakini ukirudi kwenye mibando ya nini ya mikopo, tayari katika hii awamu ambayo hii baraza la pili tumemaliza, tayari vikundi takriban 24 ambavyo viliingia katika sifa ya kukopeshwa, lakini tayari vikundi karibu 17 ambavyo tayari vimepewa kwa awamu ya kwanza. Kwa hiyo makundi ya vijana yamo, makundi ya walemavu yamo, na makundi ya wanawake yamo. Lakini utakuta vijana tayari, mfano kata ya Gongoni, tayari kuna kikundi ambacho kimeshapewa bajaji 5 kiko kata ya Gongoni, ambacho zinaendelea kuwanufaisha wale vijana ili waweze kufanya kazi. Lakini kuna walemavu, kuna mlemavu mmoja akapata bajaji, lakini mlemavu mwingine akapata pesa, anaendeleza biashara yake ya useremala, na mwingine anaendelea na biashara zingine. Lakini na wanawake mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo utakuta vikundi na yani kwa ujumla vikikamilika vikundi vyote, kwa sababu wengine watapewa awamu hii na inakuja, tulisema tusiingize kwanza vikundi vingine, tumalizie hawa. Kwa hiyo yani kwa ujumla kata ya Gongoni kwa kipindi hichi itapata karibu milioni 350 hivi ambazo zinawanufaisha makundi hayo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo utaona serikali hii ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana katika maendeleo ya wananchi moja kwa moja. Lakini Chama cha Mapinduzi ambao ndio tunatekeleza ilani, sisi tumechaguliwa, tumepitia kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunatekeleza ilani yake. Kwa hiyo utaona kwamba ilani ambayo tuliinadi mwaka 2025, kwa hiyo inaenda vizuri kwa asilimia karibu zote unaweza kumaliza, kwa sababu changamoto hizi haziwezi kuepeka na huwezi kumaliza siku moja, kwa sababu ukiwa umemaliza siku moja kutakuwa tena hakuna tena kufanya tena kazi za uongozi. Kwa hiyo ina maana unafanya hili, linaibuka jingine, unafanya mpaka siku ya siku unaweza kujikuta sehemu kubwa au yote yamekamilika.
Linaibuka jingine. Naam, wakati tunatamatisha hapa kwa dakika kama 2 hivi, zungumza na wanakata ya Gongoni kama una neno la kuambia na neno la kuwaasa zaidi.
Mimi niombe tu wananchi wangu wakati wa Gongoni, mimi nashukuru kama diwani wao wananipa ushirikiano mkubwa sana. Yaani ni washukuru sana kwa sababu kila napokutana nao, kila tunapokutana kwenye mikutano, tunapokutana kwenye shughuli za kijamii kule, iwe harusi, iwe misiba, tunajaribu kwa kukutana, kujaribu kubadilishana mawazo moja mbili tatu. Lakini wamejaribu kunipigia simu, wamejaribu kunifikia mmoja mmoja kwa kutoa ushauri, kwa kutaka nini tulete maendeleo kwenye kata ya Gongoni kama kiu yao wananchi wa kata ya Gongoni. Kwa hiyo niwaombe wawe wavumilivu, wawe wastahimilivu, serikali yao isikivu ya Chama cha Mapinduzi. Maendeleo haya ambayo nimeyazungumza yatakuwa moja baada ya moja tutayamaliza. Na hii kiu yao ya barabara na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa mfano huu mradi wa Benki ya Dunia sisi kata ya Gongoni, yani kama mradi huu wa awamu utakaokuja, yani huu unaofanyika sasa wa kilomita 10 na point kama 7, kuna kilomita zingine ambazo zipo mradi huu ukimalizika tena zitaendelea kufanyika yani manispaa yetu ya Tabora. Kata ya Gongoni naye tumo katika mgao huo wa barabara takriban kama 4 zitawekwa tena katika kiwango cha lami, lakini na barabara zingine tutaendelea kuzipambania kwa hichi chombo cha TARURA ili sasa waendelee kuweka lami ili wananchi waweze kufanya biashara zao, waweze kutembea sehemu nzuri, waweze kuwa yani salama zaidi, yani barabara zikiboreka, kwa sababu kuondoa na yale madimbu ya maji kwa ajili ya tarishi ya mambo ya mambu na vizalia ya vitu vingine kwa ajili ya kupata malazi mengine ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo niombe tu wananchi wawe wastahimilivu, tuelekezane, tupeane ushauri na mambo mbalimbali ili Gongoni yetu iweze kupendeza, ile zana ya Gongoni yetu kuwa katikati ya manispaa ya Tabora iweze kutimia.
Bwana, kwenye hili japo sio la kwa muhimu sana, tukirejea kwenye swala hili la ulinzi na usalama, majuzi hapa kulitokea issue pale shule ya msingi Town School, yule bwana Kisado anatambulika hivyo.
Kachukuliwa na polisi, lakini taarifa zake ziko vipi mpaka sasa?
Ni kweli tulipata changamoto, kuna watu fulani walikuja kuonesha mazingaumbwe pale katika shule yetu hiyo ya msingi, lakini baadaye baada ya mimi kupata taarifa, baada ya taharuki ya wale watoto, niliweza kufika pale na jeshi la polisi lilifika kwa wakati. Mtu mmoja yani aliweza kuchukuliwa na jeshi la polisi. Lakini baadaye tulivyoenda tena polisi wakasema anakwenda naye yani anakwenda kumuonesha mwenzake sehemu ambapo alipo. Kwa hiyo tukaachia sisi hapo kwa sababu tulikuwa na taharuki ya wale watoto, kwa sababu ilibidi twende sasa turudi nao kwenye ofisi ya mtendaji usiku ule, wale wazazi ambao baadhi ya watoto walikuwepo na changamoto hiyo, tukaenda kwenda kufanya maombi zaidi pale. Kwa hiyo watoto hadi pale tulipomaliza maombi kama saa 4 hivi kasorobo, watoto walikuwa wamerudi katika hali ya kawaida. Baadaye niliweza kuchukua namba za simu za wazazi ambao walipata changamoto kwa wakati ule ambao waliofika pale. Kwa hiyo nikaweza kuwapigia usiku simu kwamba watoto wanaendeleaje baada ya kutoka pale. Wazazi wakasema wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kesho yake tuliendelea na maombi kwa maana ya Jumamosi na jana Jumapili. Tuliendelea, lakini watoto sio kama walikuwa na changamoto, walikuwa wako vizuri. Tukaona tuzidishe maombi ili watoto wakae vizuri ili waendelee na masomo leo Jumatatu. Kwa hiyo tuna imani siku ya leo tutaendelea kufuatilia sasa jeshi la polisi kule, wale watu yule alipatikana, hatua gani sasa wanachukua dhidi yake, kwa sababu wazazi wanapenda kuona sheria inachukua mkondo wake. Kwa maana yule ambaye amekutwa na shida basi afikishwe kwenye vyombo vya sheria kwa maana ya polisi, afikishwe mahakamani na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa, kwa sababu jambo kama hilo kwa kweli lilileta taharuki, limeleta yani shida kubwa, kwa sababu kwenye shule.
Shida kidogo kwenye shule hiyo. Lakini vipi, huwa ni utaratibu wa kawaida ama ni mara ya kwanza watu kama wale kufika kwenye kufanya shughuli hizo?
Unajua mimi katika uongozi wangu, hii ni awamu ya pili, sijawahi kuwaona kuja pale shuleni watu kuonyesha mazingaombwe kwenye shule hiyo, sijawahi kuona. Kwa hiyo imetokea ni mara ya kwanza kuja kwenye shule hiyo. Kuna tukio hili tena la watoto kupatwa hayo hata kwa njia zingine, ndio mara ya kwanza kuona katika shule hiyo. Kwa hiyo bado tunatafakari pamoja na viongozi wa dini, wa mashehe, mapadri, ili kuweza kujua labda na watu mbalimbali, watu wazima kwa maana wazee wetu wakati wa Gongoni, kujua labda hii ni tatizo gani ambalo limeweza kutufika, ili sasa tuweze kulidhibiti kama kwa tuzidishe maombi ili Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea ili watoto wetu waendelee kusoma vizuri shuleni.
Mimi ni kushukuru sana kwa kufika leo na kutupatia hiki ambacho umetupatia kwa siku ya leo. Na msikilizaji, umemsikiliza hapo diwani wa kata ya Gongoni ambaye ametamatisha hivyo kuhusiana na ishu nzima ambayo ilitokea pale shule ya msingi Town School ambayo ipo hapo kata ya Gongoni, baada ya watoto ama mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Kisado kufika pale na kufanya mazingaombwe. Baada ya kuondoka kawa kimbembe kidogo, watoto wakapata kama mapepo wanasema hivyo, hali ambayo ikazua taharuki kidogo, lakini kesi yake ndio hivyo ilikuwa ni
Labda jambo moja mwandishi, saizi kuna mkuu wa mkoa nadhani atakuwa anakaribia kufika au anafika sasa hivi, na mimi ndo naelekea hapo. Mkuu wa mkoa anakuja kagua mradi wetu. Kama kuna mwananchi huko ambaye anasikiliza, basi asogee pale shule ya town, mkuu wa mkoa anakuja kagua mradi.
Okay. Ni jambo pale town school hapa tunanichanganya town clinic, town school. Town clinic ni huku, town school ni hizi town ni nyingi sana.
Town school.
Lakini yote kwa yote, mwananchi wewe kama ambavyo umemsikiliza hapo Kessy Sharifu Abdurrahman, mkuu wa mkoa anakuja pale kukagua maendeleo ya ujenzi ama ukarabati wa shule ya msingi Town School iliyopo hapo kata ya Gongoni. Karibu sana na tutaendelea kuwa nawe mheshimiwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapeana taarifa nyingi ambazo zinahusu kata ya Gongoni.
Asante sana.